Mkuu wa Mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego ameonya kuwa atawachukulia hatua kali watu wanaotaka kuvuruga au kuvunja amani kwa wananchi wa mkoa huo. Ametoa kauli hiyo leo tarehe 23 Aprili 2024 mjini Singida katika uzinduzi wa wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya Soko Kuu la Singida. Mkuu huyo wa mkoa wa Singida amewasisitiza wananchi wa mkoa huo kuwakataa watu au mtu yeyote anayetaka kumdhalilisha rais au Watanzania, kwani wakiwaruhusu kufanya hivyo watakuwa wamedhalilisha taifa na Watanzania, hivyo ni lazima wananchi wote waungane kukataa watu hao wenye nia ovu na taifa la Tanzania.
Tumkatae mtu yoyote anayetaka kumdhalilisha rais wetu. Tumkatae mtu yoyote anayetaka kutudhalilisha Watanzania. Kwa sababu kisha mdhalilisha kiongozi mkuu, ina maana umedhalilisha taifa. Umenizalilisha mimi, amekudhalilisha na wewe. Twende tukapambane na yoyote anayetaka kutuletea ujinga ujinga katika nchi yetu, katika mkoa wetu. Mimi niko imara, wale wenzangu wanaopenda kuvunja sheria nitapambana nao, sitawaacha. Lakini wale wanaofuata sheria na taratibu, mimi ni marafiki zangu. Tutacheka siku zote mpaka siku nitakayoondoka katika mkoa huu wa Singida, aidha kwa mapenzi ya Mungu au kwa ajili ya kazi unahamia kituo kingine. Kwa mimi naomba sana ushirikiano. Mimi ni rafiki wa wote, rafiki wa wazee, rafiki wa kina mama, rafiki wa vijana, ndio niliyokabidhiwa. Kwa hiyo muda wote ofisini kwangu ni ofisi ya umma. Una jambo njoo tusemezane. Mimi sio muumini wa maandamano, hapana. Mimi sio muumini wa migomo, hapana. Mimi naamini watu wenye akili mkikaa pamoja, kama kuna changamoto mtaitatua.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe amemhakikishia mkuu wa mkoa kuwa atasimamia maelekezo yake yote aliyotoa, hasa ya kuhakikisha manispaa ya Singida inakuwa safi katika maeneo yote ya masoko na maeneo yenye watu wengi kama hatua ya kudhibiti magonjwa ya maambukizi ikiwemo kipindupindu. Godwin Gondwe amesema kuwa hivi karibuni watazindua kampeni kubwa ya usafi katika manispaa ya Singida ambayo itasaidia kuboresha usafi katika maeneo yote ya mji wa Singida ikilinganishwa na hali ilivyo sasa isiyo ya kuridhisha.
Na tutatembea na kauli mbiu inayosema kwamba usafi maisha yangu. Hiyo ni kauli mbiu ambayo tutatembea nayo katika wilaya hii ya Singida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na mimi nakuomba kwa sababu maelekezo kwani wa kwako leo iko kwenye muungano, basi tumepanga kuweza kuzindua kampeni yako ambayo ulituelekeza wewe mwenyewe katika kata ile pale ya Minga, ni mtaa wa Minga pale, na Mheshimiwa Diwani kashajipanga kwamba tuzindue pale hiyo kampeni kubwa kabisa.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.